Hali gani ndugu mtazamaji, ni matumaini yangu ikiwa mzima wa afya leo, ikiwa ni Novemba 29 siku ya Ijumaa asubuhi, tutaangazia habari kubwa zopewa kipaumbele kwenye magazeti nchini Tanzania, kukuangazia kurasa za mbele na kurasa za nyuma za michezo na burudani. Leo tutaanza kuliangazia gazeti lako la Mwananchi kwenye habari kubwa zopewa kipaumbele. Linaanza na habari inayosema chanzo cha virusi vya vidonda vya tumbo na njia za kuviepuka. Gazeti lako la Mwananchi linasema chanzo cha virusi vya vidonda vya tumbo na njia ya kuviepuka. Hili ni gonjwa ambalo linatesa Watanzania wengi. Sasa gazeti lako la Mwananchi linakuletea chanzo na namna ya kuepuka ugonjwa huu. Na bado kuna habari inayosema huduma mpya za kifedha na faida tele kwa diaspora. Hii ni huduma mpya ya kifedha na faida tele kwa diaspora. Hiyo pia inapatikana kwenye gazeti la Mwananchi. Na habari kubwa kwenye gazeti hili la Mwananchi kwa asubuhi ya leo ni vilio na vicheko. Hilo ni gazeti la Mwananchi linasema ni vilio na vicheko. CCM kuibuka na ushindi karibu maeneo yote. Wadau waibua hoja za mitazamo tofauti kuhusu mchakato wa uchaguzi. ACT Wazalendo Chadema vyajifungia kujadili. Askofu Ruwaichi atoa msimamo. Huu ni uchaguzi wa serikali za mitaa, ni vilio na vicheko. CCM yaibuka na ushindi karibia maeneo yote. Wadai waibua hoja za mitazamo tofauti kuhusu mchakato wa uchaguzi. ACT Chadema vyafungia kujadili. Askofu Ruwaichi naye atoa msimamo wake. Lakini kwenye gazeti hili la Mwananchi kuna habari pia inayosema ni msiba wa Ndugulile. Ndugulile aondoka na misimamo yake. Hiyo ni gazeti la Mwananchi linasema Ndugulile aondoka na misimamo yake. Na wakulima walalama kucheleweshwa malipo. Wakulima walalamika kucheleweshewa malipo. Hii ni moja ya habari inayopatikana kwenye gazeti lako la Mwananchi kwenye kurasa za ndani. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na kwa chana gazeti la Mwananchi, sasa tuangazie kwenye gazeti lako, gazeti la Taifa Tanzania lenye habari kubwa inayosema Milenia Magese, Jaji Mkuu Samia Fashion Festival. Lakini kuna habari inayosema elimu, katiba na uraia kufundishwa shuleni. Elimu ya katiba na uraia kufundishwa shuleni. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Taifa Tanzania. Kuna habari pia inasema polisi kata ya Ikoma ya kabidhi kiti mwendo kwa watoto Vaileti. Polisi kata ya Ikoma ya kabidhi kiti mwendo kwa mtoto Vaileti. Hiyo ni habari inapatikana kwenye gazeti la Taifa Tanzania. Taasisi ya uongozi yatakiwa kuendelea kuwajengea uwezo viongozi barani Afrika. Taasisi ya uongozi yatakiwa kuendelea kuwajengea uwezo wa viongozi barani Afrika. Na NMB yazindua Worldwide Pesa, hakuna mipaka kutuma fedha East Africa. Hii ni huduma bora kutokea NMB Worldwide Pesa, hakuna mipaka kutuma fedha East Africa na SADC. Hiyo ni habari inaendelea ukurasa wa 3 kwenye gazeti lako la Taifa Tanzania. Na kwenye gazeti la Tanzania Leo na lenyewe kuna habari kubwa inayosema taarifa za Chadema zimeongezwa chumvi kutengenezwa polisi. Polisi wasema taarifa za Chadema nyingi zimeongezwa chumvi. Hiyo ni habari pia kwenye gazeti lako la Tanzania Leo. Na JWTZ la mkosha Rais Samia. Hiyo ni habari kubwa kabisa kwenye gazeti lako la Tanzania Leo. Linasema JWTZ la mkosha Rais Samia. Lakini awatunuku kamisheni maofisa 236, awapa neno zito wahitimu asema. Na ni gazeti lako la Tanzania Leo. Lakini watu watatu wafariki Mbeya, ajali ikihusisha magari 6. Huo ni msiba tena kwa wana Mbeya. Watu watatu wafariki Mbeya, ajali ikihusisha magari 6. Na Rais Samia kuongoza mazishi ya Ndugulile. Huu ni msiba wa Ndugulile. Rais Samia kuongoza msiba wa Ndugulile. Na Lissu afunguka anguko la Chadema. Huyo ni Antipas Lissu afunguka msiba anguko la Chadema. Hilo ni gazeti lako la Tanzania Leo na lenyewe pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na kwenye gazeti la Zanzibar Leo kwenye habari kubwa zopewa kipaumbele ni Dr. Samia awatunuku kamisheni maafisa wapya. Huyu ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan awatunuku kamisheni maafisa wapya. Na mkuu wa sera kigeni EUE ataka uamuzi wa ICC uheshimiwe. Huyu ni mkuu wa sera za kigeni AU ataka uamuzi wa ICC uheshimiwe. Na maafisa habari toeni taarifa za utekelezaji miradi.
Huyo ni Tabia asema maafisa habari toeni taarifa za utekelezaji miradi. Hiyo ni habari kwenye gazeti la Zanzibar Leo. Na mikakati ya viongozi kuitangaza nchi imeongeza uwekezaji. Mikakati ya viongozi kuitangaza nchi imeongeza uwekezaji. Hiyo ni habari kwenye gazeti la Zanzibar Leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiangazia sasa kwenye gazeti la Jamvi la Habari, na lenyewe kuna habari kubwa iliyopewa kipaumbele ni Dr. Samia atunuku kamisheni kwa maafisa wanafunzi 236. Huyo ni Rais Samia Suluhu atunuka kamisheni kwa maafisa wanafunzi 236. Wananchi Kigamboni wamlilia Ndugulile wakitoa neno. Hiyo ni habari kwenye gazeti la Jamvi la Habari kwenye kurasa za mbele. Lakini kuna habari picha ikionyesha maafisa wanafunzi kamisheni JWTZ 236 wakihitimu huku wakiwa wamevaa majoho na Rais Samia akiwa kwenye gari huku akitembezwa na kuwazungukia maafisa hao kukagua. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Jamvi la Habari. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Tuangazie sasa kwenye gazeti la Wamachinga sauti ya wanyonge. Lina habari kubwa inayosema Dr. Samia atunuku kamisheni maafisa 236 JWTZ. Hiyo ni habari ukurasa wa pili wa gazeti lako la Wamachinga. Elimu ya katiba na uraia kuongeza uzalendo kwa vijana nchini. Hiyo ni habari ukurasa wa 4 inasema elimu ya katiba na uraia kuongeza uzalendo wa vijana nchini. Na vifo zaidi vya nyongeza vyaongezeka ajali ya Mbeya. Vifo zaidi vyaongezeka kwenye ajali ya Mbeya. Hiyo ni habari pia kwenye gazeti lako la Wamachinga. Na ukurasa wa pili wa gazeti la Wamachinga bado kuna habari ya kamishini Samia Suluhu Hassan, rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, awatunuku kamishini maafisa 236 wa JWTZ. Bado msiba unaendelea, wakazi wa Kigamboni kumlilia Ndugulile, Ndugulile kuzikwa Jumanne Kigamboni. Lakini NMB yazindua Worldwide Pesa, hakuna mipaka kutuma fedha East Africa na ukanda wa SADC. Sasa kwa NMB hakuna mipaka. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Jamvi la Habari, gazeti lako la Wamachinga kumradhi, kwenye kurasa za mbele. Lakini kwenye gazeti la Majira na lenye kurasa za mbele inaanza na habari ukurasa wa 5, ukitupa taka hovyo faini milioni 1. Ni wapi? Ni nchi gani? Basi pata gazeti lako la Majira uone kusoma ni wapi huko ukitupa taka milioni 1. Wizara kuwapa vijana boti kupunguza msongamano wa ajira. Hiyo ni habari ukurasa wa 7 kwenye gazeti lako la Majira. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiachana sasa na kuangazia kurasa za mbele za magazeti mbalimbali nchini Tanzania, tuangazie sasa kwenye michezo na burudani. Tunaanza na gazeti lako la Majira kwenye michezo, naandika Yanga hasira zote kwa Namungo kesho. Yanga hasira zote kwa Namungo kesho. Hiyo ndio habari tunaanza nayo kwenye gazeti la Majira. Ni baada ya kupoteza mechi tatu mfululizo, ikiwa ni za nje ya nchi za kimataifa kupoteza moja na za ndani kupoteza mechi mbili. Lakini yatua salama Ruangwa, Diarra awatuliza mashabiki. Hiyo ni Yanga Africans, watua salama Ruangwa, Diarra pia kuwatuliza wananchi. Lakini Vunja Bei alamba milioni 5 za Rais Samia. Vunja Bei alamba milioni 5 za Rais Samia. Lakini kuna Samia Festival kufanyika kesho Zanzibar. Hiyo ni habari pia inapatikana kwenye gazeti la Majira, ni Samia Festival. Kwenye gazeti la Wamachinga na lenyewe kwenye kurasa za michezo linaandika Yanga kuwakosa Aucho Mzize akivaa Namungo. Yanga kuwakosa Aucho na Mzize wakivaa Namungo. Lakini mwanamitindo Magese jaji mkuu Samia Fashion Festival. Hiyo ni Samia Fashion Festival. Jaji mkuu sasa ni mwanamitindo Magese. Lakini kocha Simba Mukwala alicheza vizuri. Hiyo ni kocha wa Simba ukurasa wa 14 kwenye kurasa za michezo anasema Mukwala alicheza vizuri, asema hatupo makini kwenye umaliziaji. Na kwenye gazeti ya Taifa Tanzania na lenye kwenye michezo linasema Jemedari Saidi azitahadharisha Simba Yanga kuishia hatua ya makundi. Huyo ni Jemedari Saidi, mchambuzi wa masuala ya kisoka, aitahadharisha Simba na Yanga kuishia hatua ya makundi. Lakini Try Again asema hakuna timu ndogo, Dewji kiwango hakivutii. Lakini Ayubu Lekredi Abel kuondoka Simba. Huyo ni golikipa wa Simba Sport Club Ayubu Rekledi, habari inaandikwa ni kuondoka Simba. Lakini kwenye gazeti la michezo, gazeti la Mwanaspoti kwa asubuhi ya leo lenyewe lina habari kubwa inasema pointi 6 za kimkakati.
Hiyo ni Simba Sport Club inasema pointi 6 za kimkakati, awa tutawafurahisha. Lakini Yanga yapewa njia mpya. Yanga yapewa njia mpya na Morim amkomalia Rashford. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwanaspoti kwenye habari za kimataifa. Lakini habari ya nyumbani ni Yanga yapewa njia mpya na Simba napo wasema pointi 6 za kimkakati. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwanaspoti kurasa za michezo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na gazeti lako la Mwanaspoti ndio litatufungia usomaji wa magazeti kwa asubuhi ya leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Asanteni kwa usikilizaji mwema na kwaherini, asubuhi njema.